Karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, Baba, tunakuja tena mbele zako Mungu uliyetupatia neema na kibali hiki, kwamba tunahitaji rehema na toba kutoka kwako Yesu Kristo, katika yale tuliyoyatenda ya sirini ambayo yalishamiri katika mioyo yetu.
Zetu hawajui yale ambayo yametengenezwa na akili zetu, yalitengenezwa kiufahamu, yalitengenezwa tu kwa macho ya kutazama. Mungu wetu, yakatuchafulia mahusiano ya kiroho, mahusiano ya utukufu wako yakatuchafulia Mungu, hadi kufika asubuhi tunaamka Baba, fikira hizo zisizofaa, zisizoleta faida kwetu, ambazo zingine zinashindwa hata kutabirika wala kuelezeka mbele ya macho yako, maana hata hayana faida hata kwa maisha ya mwanadamu, hata kwa mwili wa mwanadamu, hata katika mambo yote. Mungu, tunajikuta tumechafuka, tunakuwa tu tuko mbele zako kama watu ambao Baba wamekaa kwenye matope wenyewe. Baba, ndiyo maana tunakuja na tunasema asante Mungu, maana neema hii tumeipewa kutoka kwako. Tunakulilia Mungu, tunatamani kuitumia neema hii ya kutuamsha, tunatamani kuitumia neema hii ya kutusukuma tukusanyike leo. Baba, utusamehe, utuhurumie Mwokozi wetu. Yako mambo ya hasira, yako mambo ya kiuongo, yako mambo ya tamaa, yako mambo ya milipuko ya mwili, yako mambo ya uhitaji, yako mambo ya kukwazika kwazika, yako mambo yalitia huzuni, yako mambo ya kulaumu laumu. Hayo yote yamekuwa yakiingia katika mioyo yetu. Yako mambo ya kuwaziana mambo yasiyofaa. Mungu tuhurumie sisi tulio wachafu, Baba wa dhambi za moyoni, dhambi za akilini, maana umesema ya kwamba tazama moyo wa mwanadamu ni nani aujuaye? Unafikiria mambo ya kufisha siku zote, lakini wewe Mungu wetu utamtenda mwanadamu sawasawa na matendo yake, maana wewe Mungu unachunguza mioyo ya ndani. Baba, tuko hapa, wa baba na wa mama, kaka na dada, watumishi wako, wajakazi wako, tunakusanyika, tumekuja mbele za uso wako, sisi tulio matope, sisi tulio mavumbi, dakika na sekunde tunachafuka tu bila sababu yoyote, hata hakuna mpango wa kuchafuka, tunachafuka tu. Mungu wetu, tusamehe Baba yetu, tunaomba rehema, tunaomba toba ya msalaba iwezayo kutuweka karibu na wewe, tunaomba toba ya msalaba iwezayo Mungu wetu kutupa kibali, kutupa neema ya kudiriki kufungua vinywa vyetu, tukakuabudu, tukakuheshimu, tukakutukuza kwa pumzi uliyotupa. Baba, tunaomba kibali hiki kwa ajili ya kuoshwa, kwa ajili ya kutakaswa, kwa ajili ya kusafishwa, Mungu wetu, katika uchafu na unajisi tulionajisika katika viungo vyetu, katika mioyo yetu, katika akili zetu. Baba, ndio maana umesema linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo. Baba, tuko hapa tunaomba utakaso wa damu yako kwa ajili ya kila mmoja wetu na kwa ajili ya kila kipindi na kwa ajili ya kila mtu binafsi na kwa jumla, Mungu wetu, ya utukufu wa madhabahu tunaohitaji Bwana Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu uliye juu, simama nasi Bwana, utusamehe, madhabahu yatakasike, yakubaliwe mbele za uso wako, ili kilicho chema kitendeke hapa na kiweze kutubariki. Maana umesema maombi ya mwenye dhambi ni makelele tu. Yesu, dhambi inamfanya mtu awe na upweke, makosa ya kujichanganya yanafanya mtu akauke kauke ndani ya ibada, hata hawezi sikia manyunyu ya mbinguni, hata hawezi sikia mvua za mbingu. Yesu, tusaidie ili ibada yetu kila mmoja asikie furaha na hamu na shauku ya kusikia anaweza kumimina moyo wake vilivyo pasipo kizuizi cha dhambi. Mungu, takasa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba hiyo rehema na toba kutoka kwako kwa ajili ya ibada yetu yote. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, tangu sasa na hata milele. Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, tusimame tuimbe kwaya ya pamoja 307, kwaya ya pamoja.
Bahari ya ugomvi ugomvi, bahari ya fitina fitina, bahari ya kuuana uana, bahari ya kujitenga tenga, bahari ya kunungunika nungunika pasipo kusamehe. Yesu anatuvusha pale, tunavuka hiyo bahari. Sasa ngambo ya bahari, hata ukinungunika unarudia tena, sema Bwana tusameheane kweli, nihurumie. Lakini huku haikukuwa hivyo, ni jicho kwa jicho. Sasa tunapokuwa tunafika mahali pa kumsifu Bwana, unasikia ndani ya roho, haijalishi ulikuja umekwazika namna gani, haijalishi ulimuona mwana kukwaza yuko ndani ya kanisa, hiyo hiyo usiangalie, maana tushavuka bahari. Hata kama amekukwaza yataisha tu. Amena. Ndio maana tukisema waliokombolewa, kama umekombolewa, haijalishi kabisa mlikuja mmetafunana meno na mume wako, hakuna shida, vile tu mlikubali kuja kanisani, kwisha. Mnamwimbia huyu Yesu aliwapatia neema. Amen. Amen, amen, amen. Ndio maana wakati mwingine mnaweza kuona mlevi ameingia na akisikia wimbo namna hiyo, unaona anasimama mlevi, anacheza vizuri. Yeye Mungu hajui hilo, uwe mlevi uwe nani, kama tu utamtukuza yeye. Maana amesema utukufu wake unatakiwa uende kwake mwenyewe, kwa kila mwanadamu aliye na pumzi. Kwa hiyo tunapaswa kama kanisa, tukiingia ndani ya kanisa, usiingie ndani ya kanisa tena ubaki na hali ulitoka nayo nje. Unahakikisha unapambana ndani ya viungo vyako, unapambana ndani ya akili yako yatoke. Amena. Hata kama kwenye mtandao ulisikia mengine yanatokea tokea, wewe ukikuja kanisani ujue hapa nimekuja mahali penyewe. Kanisa litakiwa kuwa nakuwa kama vile linakasirika kasirika, watu wote wako kanisani wote tumekasirika kasirika, hakuna mwenye na tabasamu, hakuna kama watu wote tumekuja kwenye maandamano. Hapana, kanisa ni sehemu nyingine unajinasua kwanza, unakuwa na kaleka furaha, kafaraja kenye ulikosa nyumbani. Ndio maana tukiimba unasikia unachangamka kwanza, si ndio jamani? Vile ndio kanisa linatakiwa liwe. Kwa sababu hiyo sasa tutakwenda na muda mzuri wa kukaribisha kwanza makwaya zetu ndio tuje tukaribishe watu. Yamkini wageni wetu watakuja nyuma wengine. Basi tunaenda kuleta kwanza ukaribisho wa Agape Kwaya kwa nyimbo mbili, na baadaye sasa tutakuja kuingia kwenye kipindi cha Elshadai na yeye zingine mbili, sijui kama wana tatu. Ni nyinyi sasa mtakuwa mnatuambia tushakuwa kwetu. Tushakuwa kwetu. Kama mna tatu tutakuwa tunaenda.
Asulubiwe. Asulubiwe huyu Yesu, Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu asulubiwe. Mungu katika mwili asulubiwe. Asulubiwe huyu Yesu. Walifanya njama ili auawe. Ingawa Pepo yanatoka, vipofu na viwete pia vyamwona, kwa jina hata kuzimu yatetemeka, wachawi wote pia walikimbia kwa jina ni jina Jina la Yesu linaokoa. Jina la Yesu linaponya. Jina la Yesu linaokoa. Jina la Yesu linaponya.
Ndugu yangu jiulize sana, umechagua jina gani duniani? Ndugu yangu jiulize sana, umechagua jina gani duniani? Fanya hatua, fanya hatua. Jina la Yesu linaokoa. Jina la Yesu linaponya. Jina la Yesu linaokoa. Jina la Yesu linaponya. Jina la Yesu linaokoa. Jina la Yesu linaponya. Jina la Yesu linaokoa. Jina la Yesu linaponya.
Watoto waliimba wimbo wakasema, uringe usiringe, kufa utakufa tu. Lakini pia eti wale ambao watakaokuwa wametumika vizuri wataruka hewani na kwenda huko. Sasa swali langu nikaona kilichonivutia sana, nimeona kanisa nzima umeshangilia pa, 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 pa. Nikasema asante Yesu, ujumbe wako umefika ndani ya watu. Sasa tukiangalia vizuri, kama mtu anarudia kwa hilo neno usiringe usiringe, kufa utakufa, kwamba kiburi chako sijui mambo yako yote nini, wewe unaringia nini mwanadamu? Sasa hebu tuulizane sasa, wewe mwanadamu unatishiaga mwenzako nini sasa? Kama hili neno lingekuwa huu ujumbe umeingia vizuri, unatishia sasa mwenzako nini? Unamtishia nini? Nini ambayo tunatishiana hapa katika dunia hii? Tungekuwa watu wa namna wa kujua hivyo kwamba mimi mwenyewe sina thamani, si hamna lolote, tusingekuwa tunatishiana, hasa sasa watu waliookoka. Unaringia nini? Unaringia nini? Mume na mke mnaringiana nini? Mume anamtisha mwanaume, mwanamke anatisha mwenzake. Mnatishana nini na nyinyi mtakufa tu? Na Kinakwenda tu. Mungu atuhurumie sana. Watoto wa Mungu walitufundisha watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hakuna mtu anaweza kutugawa kanisani hapa. Hakuna mtu anaweza kututenga kanisani kwa maneno tu, kama tunatumia maarifa. Mungu awabariki. Turinge tusiringe, kufa tutakufa tu. Muda huu sasa nimkaribishe sasa leo mama yangu, mama mchungaji Pastor Zani atapanda hapa madhabahuni, anakaribisha mkutano, karibisha wageni wetu, anakaribisha na watu wengine. Mimi niliwaambia kanisa hili ni la watu wote. Amen, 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 amen. Amen. Makofi tena kwa mama mchungaji, kwa mama yetu. Karibu sana mama. Mama, panda hapa, wewe unaona watu vizuri. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Furaha ipo. Tumefika muda wa kukaribisha wageni. Na kabla ya kukaribisha wageni tutaanza kwanza na wenyeji kwa sababu sisi ndio wa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio, tunataka kukaribisha wazee wetu, karibu sana katika nyumba ya Mungu. Na Mungu awabariki. Tunaenda upande wa wababa wote, karibu sana katika nyumba ya Mungu. Tukielekea upande wa mama nao, karibu sana katika nyumba ya Mungu. Pia tukipiga macho tunaona tuna vijana wetu wa kike na wa kiume, karibu sana katika nyumba ya Bwana. Basi tunafika muda tena kukaribisha wageni ambao mmetutembelea siku ya leo. Kama wewe unajua ni mgeni kwa siku ya leo, ni mara yako ya kwanza au una muda mrefu wa ushiriki pamoja nasi, tunakukaribisha uweze kusimama. Kama kuna mgeni karibu yako, mwangalie asimame. Simama tafadhali, simama tafadhali, mgeni simama, simama. Simama, simama sana. Basi unaweza kujitambulisha wewe ni nani na unasali katika kanisa gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Abedi. Huyu hapa ni mke wangu anaitwa Josephine, na huyu ni kijana wangu anaitwa Saki, na huyu ni binti wangu anaitwa Fatuma. Sisi tunasali hapa, ni muda mrefu tu hatujaingia, lakini tunashiriki hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen. Amen. Karibuni sana katika nyumba ya Bwana na mjisikie amani. Amen.
Tunakuona ambapo unatushindia ajabu. Hakika wewe ni wa ajabu, wewe Mungu mwenye huruma, hauhesabu wingi wa makosa yetu. Tunakuona kila siku Yesu, tukufananishe na nani? Tukulinganishe na nani Bwana? Hakika wewe ni wa ajabu Bwana, hauhesabu wingi wa makosa yetu, unaendelea kujidhihirisha ndani ya maisha yetu, unaendelea kuonekana ndani ya maisha yetu. Hakika wewe ni wa ajabu. Nani angelitupenda kama unavyotupenda wewe? Nani angelituthamini kama vile unavyotuthamini? Bwana, tunakuasi lakini unatuhurumia. Bwana, tunakukosea lakini unatuhurumia. Tunarudi nyuma lakini unatutia nguvu kila siku. Mwanadamu nani angeliyafanya haya? Wanadamu tunavunjika moyo, wanadamu tunakwazika, hakuna ambaye angetupokea, lakini wewe Bwana, kwa kuwa wewe ni wa ajabu, kwa kuwa wewe ni Mungu na huruma, kwa kuwa wewe Mungu hauhesabu wingi wa makosa yetu, unatupokea Bwana. Hakika wewe ni wa ajabu, hakika wewe ni mzuri, hakika wewe ni mwenye huruma. Tunakuona Yesu kila siku. Acha tuliinue jina lako, acha tukutukuze, acha mataifa yote yajue kuwa wewe ni mfalme, maana hakika wewe ni mfalme, hakika wewe ni tosha, hakika wewe ni mwenye upendo, hakika wewe ni mwenye huruma, hakika wewe ni Jire, Mungu ambaye unatupa mahitaji ya mioyo yetu. Asante Jehova Jire, asante Jehova Rafa, Elohim, El Shaddai, asante Bwana wa majeshi, Simba wa kabila la Yuda ni wewe. Wafalme wanakuogopa, marais wanakujua. Yesu, jina lako ni kuu kupita majina yote. Acha tukusifu wewe, unazistahili
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni muda mzuri tunataka kusikia neno,
It's time to listen to the word of God.
na kabla hata hatujaingia kwa nafasi ya kusikia neno,
Before we go into,
mimi nimuombe tu mpendwa Kaneke
I just want to welcome our brother Kaneke,
akuje tu hapa aombee sadaka na aombee na mahubiri.
so he can come here to pray for the offering and the preacher.
Karibu sana.
Tuko mbele zako, tunaenda kuomba maombi ambayo tunatoa sadaka hii. Tunaomba uwabariki katika jina la Yesu, kisha uoshe mikono wenye tumeipata, kisha tena waendelee na kutafuta mtu mwingine. Mungu Baba, tunaenda kuomba maombi katika mikono yako. Angalia mhubiri huyo, Mungu Baba, muweke katika mikono. Mungu Baba, tunaenda kumwombea ili atatuhubiri kwa siku ya leo, sio kwa mapenzi yake, ila mapenzi yako mwenyewe. Mungu Baba, tunaenda kuomba katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu, amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tuna fika muda wa kusikia neno la Bwana.
It's time to listen to the word of God.
Kwa hiyo tumpokee mnenaji mzee wetu.
So let us welcome our elder.
Kila mtu awe kimya.
Each one of us try to be quiet.
Aliye na kalamu anaweza kuandika.
If you got a pen, you can write down.
So tumkaribishe.
Let us welcome our...
Tumpokee kwa makofi mengi.
So let us give him welcome, welcome, welcome our elder, welcome Father, welcome.
Karibu sana baba. Karibu mzee wetu. Karibu baba.
Kanisa la Mungu, hamjambo?
Church of God, are you okay?
Jambo tena.
Are you okay?
Mimi siwasikii na furaha kwa siku ya leo.
I don't see that you're happy today.
Ninajua ya kwamba tunaweza kuwa na mambo mbalimbali nyumbani,
I know that you might have a lot of things back home,
lakini kama tunakuwa kanisani,
but when we're in the presence of the Lord,
ya nyumba yamebaki,
whatever happened back at home must be at home.
sababu tumejiona kuwa mbele ya Baba yetu,
Because we know that we're in front of our Father.
na kama tunakuwa mbele ya Baba yetu tunakuwa na furaha.
And as we're in front of our Father, we have to be happy.
Na ndiyo maana tasema tena, kanisa la Mungu, hamjambo.
That's why I say, greetings.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Binafsi ninashukuru Mungu kuwa tena hapo kwa mchana huu,
Myself, I thank God to be here
sababu yote ambayo tunayafanya kwa ruhusa ya Bwana.
because whatever we do, we do on behalf of God.
Lakini kwa siku ya leo mimi ninakuwa sawa vile sijui kama ni huzuni ama ni nini,
But today, I feel different. I don't know why.
sababu nikikumbuka jinsi tulikuwa huko Kutet Creek,
Because I remember when we were back at Test Creek,
labda watumishi wanaweza kuniambia ni sababu gani,
maybe our preacher might know why.
sababu nimeona hapa kunakuwa upungufu sana,
Because I didn't see a lot of people.
si kama hivyo tulikuwa ngambo nyingine huko,
It's not as we were back at Test Creek.
na tuliomba siku mingi sana, tulipiga magoti, Mungu tupatie nafasi, Mungu tupatie nafasi.
And we praise the Lord. We bow down. God, we need our place. God, we need our own place.
Tunachoka na yale ya kukopesha.
We are tired For rent.
Tunakosa, tunachoka na yale ya kukopesha
We tired of renting
ama ile ya kuazimisha ni ya watu.
or whatever we need from people.
Na kuna mara kwa mara mchungaji alikuwa akitupatia ripoti kwa chumba cha maombi.
And it happened when we were at a prayer group, our preacher was giving us some reports.
Ninajua kuna mara mioyo nyingine ilikuwa inasema labda mchungaji kwa anatudanganya.
And I think some people feel like maybe our pastor is just lying.
Lakini leo tujue ya kwamba Mungu anakuwa na wakati wake
But today, we have to know that God has His time and ourselves, we have our own time.
na sisi tunakuwa na wakati wetu. Lakini nia ya mwanadamu ile wakati unapoomba na ndio unataka uipate pale kwa ile wakati.
But whatever you want is when you want you pray. And that's when you want to receive it.
Amena.
Amen.
Basi kwa kuona kama Mungu alitujibia,
So to know that God answered our prayer,
basi kumbe tunakuwa na kazi kubwa wapendwa.
so now we have a lot of work.
Kazi kubwa tunaokuwa nayo
The work we have
ni kutazama ile mabao inakuwa pale inakuwa wazi.
is to see those benches which are empty.
Sasa tunapewa kanisa nzuri,
Now we have the beautiful church, the biggest one.
kanisa kubwa. Basi kumbe tufanye kazi ili kanisa hii ipate kujaa.
So we have to work so that we can have a lot of people in the church.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ninajua ya kwamba siku ya leo tunakuwa na programu nyingi.
So I know that today we have other programs.
Hatutapenda kuwakula muda,
I don't want to hold you for a while,
lakini tutasoma neno la Mungu kidogo ili ambayo tutakusindikiza kwa mchana huu wa leo.
but we'll be reading the Word of God, whatever we'll be doing for short time.
Tutapima kuheshimia muda wetu ili kusikuwe manunguniko.
I will try to be on time
Hapana.
so that you won't feel bad.
Tutaenda kusoma kitabu cha mtumishi wa Mungu Yohana
So we'll be reading the book of John,
sura 14.
chapter 14.
Yohana 14
Book of John, chapter 14,
tunaanza mstari wa kwanza na tunaishia kwa mstari wa 3.
verse 1, and they'll be ending at verse number 3.
Na tutaenda kwa Matendo ya Mitume
Then we'll be reading the book of Acts,
sura yake ya kwanza
chapter 1,
mstari wa 10 hadi wa 11.
verse 10 to 11.
Ni hapo tutaweza kuuliza ambao wanaokuwa tayari kutusomea.
So that we welcome anyone who is ready to read those.
Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 3.
John chapter 14, verse 1 up to 3.
Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 10 hadi wa 11.
And the Acts chapter 1, verses 10 to 11. Whatever is read, you can read those verses.
Ndio tunaona mtumishi wa Mungu anapokuwa hapo.
Tunasoma kitabu cha Yohana
Samahani, tusikie vizuri.
Please let us listen.
sura ile ya 14 na mstari wa kwanza hadi ule wake wa tatu.
Ndio.
Kitabu cha Mungu kinasema hivi: Yesu aliwaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi pia.
Usifadhaike mioyoni mwenu.
Sura ya pili mstari wa pili, amin. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama isingekuwa hivyo ningelikwisha kuwaambia. Sasa nakwenda kuwatayarisheni nafasi. Tatu, na nitarudi na kuwachukueni kwangu, ili nyinyi muwe pale nilipo mimi. Amena.
Amen.
Amen. Matendo ya Mitume
Acts
sura 1 10 11.
Tunasoma
chapter 1, 10 to 11.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 10.
Hadi 11.
Ndio, mstari wa 10 hadi 11.
Ndio inasema hivi: walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakisimama wakatazama, tazama watu wawili wakisimama wakaribu nao wenye nguo nyeupe. 11 Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni akakuja jinsi iliyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio wapendwa, sitawakula muda, tutazungumza kidogo tu.
So, my beloveds, I don't want to take a lot of time. I have a few things.
Mimi siwahubiri hapana,
I don't want to preach today because the word of God comes to you and it comes to myself.
sababu neno la Mungu linakuja kwenu na linakuja kwangu, si neno langu mimi.
It's not my words.
Lingilikuwa neno langu, labda ningilisema ni wahubiri, sababu neno hili wakati ninasoma maandiko ni kusema Roho wa Mungu ananizungumza mimi.
If it was mine, I would say I want to pray to you. Because this word, when I read the preaching, you have to do that. The Holy Spirit, he tried to see me.
Ni mimi wa kwanza kuzungumziwa neno hilo,
I'm the first to be preached these words.
na kumbe wakati mimi nilipolipokea, na mimi najiuliza, napima kuingia kindani ndani, basi kumbe niliona vizuri tupate kugawanyana.
So whenever I receive those words, I wonder. I try to go deeper. And I saw that we can share.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tupate kugawanya hili neno, sababu tukingali tunakanyaka huu udongo, iwe wewe iwe mimi, tuko namna moja.
We have to share these words. Because as we still here, it may be you, it may be me, we are all the same.
Haleluya, tuko namna moja, hatupishani.
Praise the Lord. We are all the same.
Na ndiyo maana nasema mimi sikuhubiri hapa.
That's why I say I don't want to pray to you.
Hapa tunaona
Here we see that
Yesu anawaambia wa mitume wake wakati alikuwa nao na mazungumzo.
Jesus was talking to his disciples when they were having some discussion.
Katika ile mazungumzo Yesu hapo anawaambia jinsi ataenda, sababu anasema muda kidogo sitakuwa na nyinyi tena pamoja, nitawaacha, nitaenda.
Between the discussion, Jesus was telling them how he will be going to heaven. Because say in few time, I won't be together with you. I will leave you alone. I will be going.
Lakini Petro anamwambia Yesu,
But Peter asked Jesus, God, whenever you are going, I will be following you.
Bwana, mahali utakapoenda mimi nitakufuata. Lakini Yesu alimwambia hautanifuata.
But Jesus said, you will not follow.
Wakati wa hii mahali
Brothers and sisters, when you read these words,
utaona ya kwamba inaweza kuleta mafikara kufurugika.
you will see that you may wonder a lot.
Hapa tunataka kuzungumza nini?
We want to talk about something here.
Ni kurudi kwa Yesu.
When come is coming back, when Jesus is coming back.
Hapa ni Yesu peke yake aliwaambia wamitume ya kwamba nitarudi.
It's only Jesus who talked to his disciples saying that I'll be coming back.
Lakini kama tunaenda kwa Matendo ya Mitume,
But when we read Acts, we see that
tunakuta huko wamalaika walitokea tena wawili walikuwa mavazi meupe.
angels appears. Two had white clothes.
Wakati Yesu alinyakuliwa anaenda, na watu walikuwa wakitazama, wakiona jinsi hapo anaenda,
When Jesus was going to heaven, and people were looking at him and tried to see how Jesus is disappearing.
na hawa malaika wakiwauliza, mnatazama nini?
And those angels asked them, what are you looking for?
Si ni huyu Yesu ndiye mnamuona anaenda, huyu ambaye alikufa, huyu ambaye aliteswa, huyu ambaye alikuja kuwatafuta.
He's the same Jesus. As you see him going up, the one who died, the one who was sacrificed, the one who came to looking for you.
Yeye ni Mungu aliyekuja kwa hali ya mwanadamu, na sasa anapanda mahali alipotoka, na mtamuona jinsi anapoenda, na ni hivyo mtamuona kurudi.
He is the God who came in the flesh, and now he is going where he came from. And you'll see him when he's going, and it's the same way when he be coming back.
Haleluya,
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Basi kumbe
As now,
jinsi Yesu alisema nitakuja, nitarudi,
as Jesus said, I'll be coming back.
na wamalaika wanasema Yesu atarudi.
And the angels try to justify that Jesus is coming back.
Kama tukienda kwa kitabu ya Isaya
When you go back to the book of Isaiah, chapter 55, verses 11,
55 mstari wa 11, utaona ya kwamba inaandikwa hivyo, neno la Mungu ambalo linatoka kwake Bwana haliwezi kurudi kama halikutimizwa.
it's raised in the same way. The word of God, as is coming from the Lord, will not go back before it has been accomplished.
Neno la Mungu haliwezi kutoka kwa bure
The word of God is not coming for nothing until it's accomplished.
isipotenda kazi. Jinsi Yesu alisema nitarudi,
As Jesus said, I'll be coming back.
na jinsi wa malaika walishuhudia kwamba atarudi,
And the angels also said the same way.
na tujue ya kwamba Yesu atarudi.
We have to believe that Jesus is coming.
Haleluya, tujue ya kwamba Yesu atarudi.
Praise the Lord. We have to believe that Jesus is coming back.
Wapendwa watoto wa Mungu, nilitaka tupate kukumbushana kwa siku ya leo,
Friend of God, I want to just remind you today,
sababu ninaona ya kwamba tunakuwa katika upumbavu.
because we see that we are in silliness.
Kama Jinsi waliweza kutusomea kwa mtumishi wa Mungu.
As we had that from
Baba, soma tena mstari wa kwanza. Tusikie pale
Father, read again the first verses.
mstari wa kwanza tu wa Yohana 14.
John chapter 14, verse 1.
14. Yesu anasema, Yesu aliwaambia,
Jesus said,
Yesu anawaambia.
Jesus is telling them,
msifadhaike mioyoni mwenu.
Yesu anarudia tena.
Yesu aliwaambia,
Ndiyo.
Jesus said,
msifadhaike mioyoni mwenu.
Achia pale.
stop there.
Yesu anawaambia wa mitume wake,
Jesus is telling his disciple,
msifadhaike mioyoni mwenu.
don't be troubled in your heart.
Wapendwa, kama tukitazama hii mahali
So friends, if we see that verse,
inaonekana ya kwamba kweli wanafunzi wa Yesu walikuwa wenye mafadhaiko.
it shows that the disciple of Jesus was as trouble.
Mafadhaiko yao ilikuwa ya nini?
What was the trouble?
Mafadhaiko yao ilikuwa sababu walidumu kuishi pamoja na Yesu,
What was the trouble was because they still together or live with Jesus.
na walijua ya kwamba Yesu alishakuambia ya kwamba atawaacha, ataenda,
And as they saw that Jesus told them, I have to leave you, he has to go back where he came from.
atarudi mahali alipotoka. Je, sasa yeye akirudi mahali alipotoka,
So when Jesus is going back where he came from, I will be living.
sisi tutabakia namna gani? Maisha yetu itakuwa je?
I will be the way I will be living.
Na tulikuwa tunaishi naye pamoja, tulikuwa tukilala naye pamoja, tulikuwa tukitembea naye pamoja.
As we used to live together with him, we have to sleep on it, we share the same words. We have to work together.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Donc kwa mitume walikuwa maroho zao ilinongoneka sana.
So the disciple was wondering a lot, and they have a lot of pain on their hearts.
Je, wapendwa,
J.
kwa siku ya leo
Now, brothers and sisters,
sijue sisi tunaitwa watoto wa Mungu.
I don't know if we are called Son of God.
Tunasema tulimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu,
We know, we believe that Jesus is our Savior and the Lord.
lakini unatukuta sisi kwa siku ya leo
But we see us today,
mafadhaiko yetu
we have some wonder and we are sure in our heart.
yenye tunakuwa nayo hizi siku, mimi kama siyapata gari sifurahi kabisa.
So we wonder nowadays, if I don't have a car, I'm not feeling well.
Lana ningali nalipia apartment, siyakuwa na yangu nyumba,
As I'm trying to pay for my rent, I don't have my own house.
ninakuwa na projet fulani nafaa nitimize ile,
I have such a project which I have to achieve.
ninapenda nipate mali ili nipate kufanya kitu fulani.
I want to be healthy so I can do something.
Mbona niliona hapa hapa kwa hii mjini hii
I saw in this city,
kuna mwingine anakuwa na gari anatembelea,
someone might have a car which he used.
lakini ndugu nikiangalia ndugu mtu alinunua gari moja kubwa sana,
I can give an example. Our brother Mutu has a big car, and I don't feel like I'm happy.
na mimi ninakosa amani, ijapokuwa ninakuwa na gari natembelea,
Even if I have my own car which I use, because I still wonder
lakini nimehangaika ndani mwangu mpaka na mimi nipate gari sawa ile mtu alipata, na kama sikupata ile yeye alipata, omwe nipate ya kushindia pale, na mimi nitajisikia vizuri.
so that I can have the same car as our brother Mutu has. And if I don't have the same car which he has, so I might have another one, the biggest one, so that I can feel better.
Wanadamu tunakuwa tunakosa amani, tunakosa amani sababu ya mambo za ulimwengu.
So we don't have that peace. We don't have peace because of few things from the world.
Ninakosa amani sababu pale ninatumika franga ni kidogo sana,
We don't have peace because where I work, I don't get enough money.
inanistahili niende kwa kampuni ingine yenyewe watanilipa mahali pa juu.
So I have to go to a different company which I can have a better wage.
Mambo ya ulimwengu imetusonga,
Those are things from the world which lead in other.
lakini wamitume walikuwa wenye kufadhaika, ni sababu ya kuona kwamba Yesu atawaacha.
But the disciples, they were really have had to problem because they saw that Jesus is living.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sijui wapendwa, tunahangaika leo juu ya nini?
I don't know why we trouble a lot.
Ni nini tunafadhaika?
What makes us to be in trouble?
Yesu anasema hapa,
Jesus said in this verse,
nitakuja,
I'll be coming back.
nitakuja kuwachukua
I'll be coming back to take you so that wherever I'll be in our Father's house, there is a lot of places.
ili mahali nitakapokuwa nyumbani mwa Baba kuna makao, lakini nitaenda kuwatengenezea, nitaenda kuwatayarishia, na kisha nikuje nikawachukue, ili mahali nitakapokuwa na ninyi pia mkuwe hapo.
But I have to go and get it ready. I have to go and prepare it so that I'll be coming back, so that I'll be coming back to take you. So where I'll be going, so that we'll be sitting together with me.
Amen.
Praise the Lord.
Wapendwa, nilipima kufikiri
I tried to wonder myself.
gouverneur wa Kentucky
The Kentucky governor,
Anafika hapo
When he came here,
anasema, wamama,
so he's talking to our ladies.
niko naenda huko kwa Joe Biden,
So I want to go to Joe Biden.
nitawatengenezea nafasi kule, nitakia kuwachukua wamama vile huko.
I'll be making sure I get the place ready so I'll be taking you.
Nawaambia hakika kuna mandoa nyingi zitavunjika hapo.
I'm telling you, many marriages will be broken.
Kuna mandoa zenye zitavunjika.
There is marriage which will be broken because
Sababu ya nini? Sababu nitaenda kule kwa Joe Biden.
they'll be going to Joe Biden.
Sababu nikikuwa kule yote nitapata, hakuna yenye nitakosa.
Because when you go there, I'll be having everything. Nothing I'll miss.
Kwa mama si hivyo?
Is that true, ladies?
Ninajua mnasema si hivyo, lakini sikusema wote.
I know that you're refusing. I didn't say all of you guys.
Lakini nisema kuna ndoa zenye zitavunjika sababu ya kwenda huko wakati unataka kwenda kukaa kule kwa Biden.
But I said there is few marriage which will be in trouble so that they can go to Biden. Because you'll be happy to see near Biden.
Utakosa nini kule?
What will be missing?
Dola utazipata, magari utakuwa nazo, labda nyumba ya mzuri, na ukiwa kule utakosa kitu watumishi.
Dollars, you'll have dollars. You'll have fancy cars. You'll have a huge and beautiful house. Our pastor, do you think you'll miss something there?
Utakuwa na yote.
You'll be having everything.
Hata wababa wakisema takia kuwachukua ili tutaenda kule, kama ni Washington tutakaa kule.
Even if they say for our parents, our fathers, we'll be going to Washington.
Governor anasema mahali mimi nitakuwa na nyinyi mtakuwa hapo.
The governor say wherever be going, you'll be there too.
Mama utabakia kwanza na watoto hapa.
The father will say, okay, my wife will stay to stay first with children.
Mimi nitaenda kwanza huko.
I have to go there first.
Haujui kama huko ndio yenye nitapata kule nitasaidia hapa.
Don't you know that whatever I can get will help back here?
Mungu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Yesu anasema nitaenda
Jesus is saying, I'll be going
kuwatengenezea makao, kuwatayarishia makao, ili nitakuja nipate kuwachukua, ili mahali mtakapokuwa na nyinyi pia mkuwe hapo.
to get places ready, to get places ready, so that when I come back, I'll be taking you wherever I'll be, so that you'll be there. You'll be there.
Amen.
Praise the Lord.
Wapendwa,
Friends,
kweli Yesu anatupatia ahadi, ama naweza kusema
it's there. Jesus is giving us promises.
Wafaransa wanaita promesse.
Lord.
Ahadi.
Yes.
Yesu atupatie ahadi, anasema atakuja kutuchukua.
Jesus promised us he'll be coming back to take us.
Atakuja kutuchukua.
He'll be coming back to take us.
Je, sisi ambao tunaokuwa hapa
Now, all of us are here.
tuna uhakika ya kwamba atatuchukua wote?
Really, do we believe he'll be taking all of us?
Ninajua tunapokuwa tunakuja kanisani,
I know that when we came to the church,
ninajua ya kwamba tunakuwa tunatoa sadaka.
I know that we give offerings.
Ninajua mimi ninasimama hapa niko natoa neno la Mungu.
I know that I stand in front of you so that I can preach.
Ninajua mchungaji labda mafikara iko natafuta namna gani kanisa lipate kuwa na watu wengi,
I know that maybe the pastor may wonder how the church will have a lot of members,
ili hata kunenepesha tunaweza kunenepesha ama wengine kuingia keti.
so that we can have extension or others may be going to our basement.
Tunakuwa na mafikara ya mambo ya dunia,
We have those are just thoughts for this world.
tunakuwa tukihangaika kwa mambo ya dunia.
We try to be in trouble for a few things from this world.
Je, eske tuko tunajiuliza ya kwamba siku ile Yesu atakuja,
Do you wonder when Jesus is coming back?
atakuja kuchukua kanisa, eske na mimi nitaenda huko?
He's coming to take his church. Do you think you'll be among?
Sababu anasema anaenda pembeni ya baba yake,
Because said you'll be resting near to his Father.
hapendi kuwa pekee huko, na atatuchukua sisi ili tupate kuwa pamoja naye.
He doesn't want to be alone. He'll be coming to take us so that we'll be together with him.
Wapendwa, kuna mambo matatu juu ya kurudi kwa Yesu
Friends, there are three things which are related to coming back of Jesus.
tunaweza kuzungumzia labda kwa masiku ijayo,
We'll be talking that maybe in a few days coming.
sababu sitapenda kuwatia woga
I don't want to feel afraid because of this news
juu ya hii habari ya kuchukuliwa kwa kanisa,
when the church will be going to heaven.
juu ya mambo gani yatakayofika.
Because what will be happening?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati Yesu atakuja kuchukua kanisa lake,
When Jesus is coming back to take back his church, what will happen before that?
mambo gani yatafika mbele? Sababu mbele ya Yesu kuchukua kanisa kuna mambo zingine ambayo litatendeka,
Before he came back, there's a lot of things will happen.
na ile wakati mambo itatendeka tutaziona, tutazisikia.
And during those periods, we'll be seeing those. We'll be hearing them.
Je, Yesu atachukua kanisa, mimi nitaenda?
Do you think when Jesus is coming back to take the church, I'll be going?
Wewe utaenda?
Are you going?
Ninajua tunaimba hapa, tunacheza hapa.
I know that's what we really sing. We dance.
Ni sababu tunaimba?
Because we are,
Ni sababu tunaimba?
because is it because we are just singing?
Ni sababu tunacheza?
Because we are dancing?
Na ndio wakati Yesu atakuja, atatuchukua, tutaenda.
And when Jesus is coming, he'll be taking us. And do you think we'll be going?
Ni sababu tunasimama tunahubiri?
Is it because we are preaching?
Ni sababu niko mama presidente?
Is it because I'm the president?
Ni sababu niko mzee wa kanisa?
Because I'm the elders?
Wakati kanisa itachukuliwa, nitakuwa.
When the church will be going to heaven, I'll be going with them.
Hii inapaswa kuwa ulizo yetu ya kila siku.
This is our daily question.
Sasa Yesu atakuja.
So Jesus is coming.
Namna gani atakuja?
How will be coming?
Tunasikia kama atafika.
We just have that will be coming.
Alikuja kama mwanadamu, alifanya kazi, tulimpokea na anaenda na atakuja.
Is he coming as human in flesh? He did a lot of work. We received him, and he went back, and he'll be coming back.
Sasa atakuja namna gani?
How is he coming back? In which way?
Tutasoma maandiko matakatifu.
We'll be reading the Word of God.
Luka 21.
And Book of Luke 21.
Tusomee Luka 21. Kama unazipata 25, 25 au 27.
Book of Luke, chapter
21 Luka.
21, verse 25 to 27.
Okay.
Tunasoma kitabu cha Luka sura ile ya 21 mstari wa 25 hadi mstari wa 27, inasema, kutakuwa na ishara katika jua na
Ndio. Kutakuwa na ishara katika jua.
There will be sign in the sun.
mataifa duniani watakuwa na dhiki kwa sababu ya wasiwasi kutokana na mshindo wa mawimbi.
Kutakuwa mshindo wa mawimbi, kutakuwa sawa vile tremblement de terre,
There will be a lot of temptation. There will be a lot of earthquake.
na mataifa itaingia katika wasiwasi.
And a different people be having,
Watu watazirai kwa sababu ya uoga,
Watu watakuwa katika uoga kubwa sana ile siku,
people will be in a lot of, they'll be nervous.
wakitazamia mambo yatakayopita,
wakitazama mambo kaneleo itakaofika,
Then because they'll be seeing what's happened.
na pale hawajui ya kwamba ni mwana wa Mungu.
And there they don't know that's the Son of God.
Ni nini hii iko inafika hivi?
What's happening?
mambo yatakayopata ulimwengu, kwa maana nguvu za mbingu zitatikiswa.
Mbingu, nguvu za mbingu zitatikiswa.
Halafu watamuona mwana wa mtu akija katika wingu, mwenye nguvu na utukufu mwingi.
Yeah. Amen.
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 Watakamuona mwana wa Mungu atakuja katika wingu na nguvu tele na utukufu tele.
They'll be seeing Jesus coming from the heaven with a lot of power.
Amen. Ni hii itafanyika siku ya kurudi kwa Yesu.
And that's something will happen when Jesus is coming back.
Ulimwengu hawatajua ya kwamba ni leo kurudi kwake.
The world will not be able to know it's today.
Miujiza itafanyika, tremblement ya terre itakuwa, watu watakuwa katika woga.
A lot of things will happen. There will be earthquake. People will be in really
Inawezekana wengine watakimbia kushoto ama kuume
fear. People feel like to be on the left or right side.
kwa ajili ya woga ya mambo ambayo hawajui ni nini,
Because they have fear which they don't know what's going on.
na kumbe mwana wa Mungu
And then the Son of God is coming with a lot of power, with a lot of glory.
iko mwenye kuja na nguvu na utukufu. Kukitabu Biblia yangu ya Kifaransa inasema il va revenir avec une grande puissance.
In my French Bible it says, he's coming with a huge, big power.
Atakuja na nguvu,
He's coming with a lot of power.
sababu hapa chini ya jua
Because in this world,
kunakuwa nguvu zenye ziko hapa chini, lakini ile Yesu atakuja nayo itakuwa nguvu za juu, ambao nguvu za dunia
there is others' power. But the one which Jesus is coming with will be above all those power. When the power of this world may not stop the one coming from the heaven.
haiwezi kuzuiza ile itakaofika ile siku. Mungu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Ni hivi itakuwa ile siku.
And that's how it's going to be on that day.
Wapendwa,
Friends,
tusingelikuwa tunafika kanisani tu kama kawaida,
it's not like to come to the church as usual.
tusingelikuwa tunaishi tu kama kawaida,
We don't have to live as usual.
lakini ndani mwetu
But in our hearts,
tupate Tukilala,
We have to know whenever we sleep, whenever we wake up, Jesus is coming.
tukiamka, Yesu atarudi. Je, siku atarudi itakuwaje?
You have to ask yourself, when is coming, how that will look like, where I will be on that day.
Nitakuwa wapi ile siku? Nitakuwa tayari?
I will be ready.
Sababu objectif ya Yesu, shabaha ya Yesu kwa yeye kukuja ni sababu ya kuchukua kanisa.
Because the main target, the main reason, so that's he coming back, it's because when it's only to come and grab his church.
Na kama atakuja kuchukua kanisa, haiko hivi ambavyo tunavyoona hapa,
And when he's coming to take his church, it's not all these we see.
haina hii maestrima tunavyoona hapa.
It's not all these instruments we are seeing.
Kanisa ni wewe, kanisa ni mimi, ndio wenyewe atakuja kuchukua.
The church is you. The church is me. Those are the one will be taken from the when as he died from the cross,
Kama alikufa kwa msalaba, si sababu ya hii mataa tuko tunaiona,
it's not because of these lights.
si sababu ya ile kiti tuko tunaikalia,
It's not the seat you are sitting on.
ni sababu wewe na mimi tupate uzima.
It's only for you and us so that you can have eternal life.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na ndiye maana wapendwa, tunapaswa kuwa tunajiuliza,
And that's the reason why, brothers, we have to wonder,
Yesu atarudi,
Jesus is coming.
itakuwaje ile siku?
How that will look like on that day.
Kuna wenye maandiko yanatuambia kama watu watakuwa katika woga
But the word said that people will be in fear.
na watu watahangaika,
And people will be going on this side and the other side.
lakini walio wa Bwana
But those who belong to Jesus, they'll be in reality because they have assurance.
watakuwa ndani ya uhakika, ndani ya assurance ya kama nitamkutana Bwana Yesu.
That's I'll be joining Jesus.
Haleluya!
Praise the Lord.
Je, tunajiandaa namna gani?
Are you prepared? Are we prepared?
Wanani watamuona Yesu
We'll be seeing Jesus.
kabla Yesu siku atakuja?
Before Jesus came, we'll be seeing him.
Wanani watamuona? Tutaenda kusoma katika kitabu cha Ufunuo,
We'll be reading to the book of Revelation and chapter 1.
Ufunuo sura moja, sura moja
Revelation chapter 1,
mstari wa 7
verse 7.
inatuambia nini?
How does it say?
Tunasoma Ufunuo sura ya kwanza mstari ule wa 7, inasema, tazama anakuja na mawingu,
Anakuja na mawingu.
kila mtu atamuona.
He is coming.
Rudia tena, tusikie tena.
Tazama anakuja na mawingu, kila mtu atamuona,
Ndiyo, kila mtu atamuona,
Everyone will see him.
na hata wale walio mtoboa.
hata wale ambao walimchoma mikuki na kumpiga kwa msalaba watamuona.
And even those who wounded him on the cross will see him.
Makabila yote duniani yataomboleza juu yake.
Makabila yote ya dunia.
All people from all over the world.
Asante mtumishi wa Mungu.
Thank you.
Tunasikia jinsi kule nani maandiko yanatuambia
We all understand how the word is saying.
siku kurudi kwa Yesu, hata kanyaka udongo, atakuwa hewani,
When Jesus is coming, it will not just touch land. It will be on the air.
kila jicho litamuona.
Every eye will see him.
Wewe utamuona, mimi nitamuona, mtumishi Wilonja atamuona, Pastor Julius atamuona, sisi sote hapa tutamuona.
You'll see him. I will see him. Pastor Zani will see him. Pastor Julius will see him. All of us will see Jesus.
Hata wenye kupita barabarani watamuona, hata watenda maovu watamuona, watamuona Yesu.
Even people who are going on the road will see Jesus. Even the sinners will see Jesus. They'll see Jesus.
Sasa kunakuwa ulizo ni hapa kufanya angalisho.
And there's a question now. You have to be careful.
Je, wote wataomuona
Do you think everyone will see Jesus?
na wote watanyakuliwa?
They'll be gone to heaven?
Wote watanyakuliwa?
Do you think everyone who sees Jesus will be gone to heaven?
Kumuona tutamuona, lakini kunyakuliwa ni kanisa la Bwana.
It's true that we'll see Jesus, but gone to heaven, it's on the church of the Lord.
Haleluya!
Praise the Lord.
Kuona watu watamuona, sababu maandiko yanasema hata waliomchoma
Seeing Jesus, people will see him. If because the word said that even the one who wounded him, they will see Jesus.
watamuona, lakini haitakuwa ndio kunyakuliwa.
But it doesn't mean that you'll be gone to Jesus.
Wanani watanyakuliwa?
Who are the one who will be gone to heaven?
Si kama sisi ambao tunakuja kwa kanisa, si kama sisi ambao tunafundisha,
It's like people like us who are coming. It's not like the other who are preaching.
si kama sisi ambao tunapiga vyombo, si kama kwaya zenye zinaimba hapa, si kama wenye kutoa nyingi kwa kanisa,
It's not like the others who are playing instruments. It's not like choir we sing. It's not the one who are giving offering.
lakini waliotembea sawa na mapenzi ya Bwana.
It's the only people who stand as God's word.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wapendwa Ndani ya upumbavu,
So our brothers, don't be silly.
tusikuwe katika distraction.
Don't be in distraction.
Ninakumbuka siku moja tulikuwa katika maombi,
I do remember one day we were on our prayer group.
sijui kama ndugu Ilonda angali anajua tena,
I don't remember if Brother Zani is remembering that.
alitufundisha neno katika maombi ya kwamba
One day he did something from our prayer group.
Paulo alikuwa akifundisha
Peter was teaching in the church.
ndani ya kanisa, watu wengi walikuwa ndani humo, ilikuwa kwa etage.
There was a lot of people, and that was on the second floor.
Na wakati Paulo yuko anafundisha, usiku wote alikuwa akifundisha, lakini kulikuwa kijana mmoja alikuwa anaketi pa dirisha
And whenever Paul was preaching, the entire night he was preaching. And there was one young man who stand on the window, and he was falling asleep.
na usingizi ilimkamata. Na nini ilimfikia?
And what happened to him?
Unajua jinsi mtu wako alifundisha.
Do you remember what you said?
Ule alikuwa pale pa dirisha,
He was on the window.
mafikara ilikuwa ndani na mafikara ilikuwa kutazama ambao ilikuwa inapita huku nje,
His thought was inside. His thought was looking what happened outside.
na mara usingizi ilifika na alianguka nje.
And whenever he fell asleep, he fell down.
Wapendwa, ni nini?
Brothers, what is that?
Alikuwa katika upumbavu, katika usingizi, na ndiye alifika mkuanguka.
He was in sleep. He was in sleeping. And that's what happened. He fell down.
Wapendwa watoto wa Mungu, nyakati tuko tunapita kwa siku za leo ni nyakati mbaya.
Brothers, son of God, the time we are going through, it's really bad time.
Tusingelikuwa tunafurahia sababu ninaendaga kila dimanche kwa kanisa,
It's not a better time to be happy because I go every Sunday on the church.
sababu ninakuwaka ninaimba.
It's because I'm singing.
Jana nilipata kijana mmoja ni mwimbaji kwa kanisa yangu huko Kongo,
Yesterday, I received one young man. He's the singer from my church from DRC.
ananiita, alitengwa huko,
He called me. He has been,
ilishapita karibu mwezi 2, alijitenga na kanisa.
he did something wrong, then he has been abandoned to the church.
Lakini wakati ananiita, kutengwa kwake ilikuwa sababu alibebishana mimba.
But when he called me, the reason why they put him like outside, I remember, because he get pregnant, and they wanted to do
Kisha kubebishana mimba, walitafuta kwenda kutosha ile mimba. Na habari ilifika kwa watumishi na walipata mapreve yote,
the abortion. And when preacher received that information, developed, and they have to give him aside, take him aside.
na alitengwa na kanisa. Na yeye alikuwa mwimbaji.
And he was a singer.
Lakini aliniita jana
But yesterday he called me,
sababu ninakuwa nikiingia kwa baraza a distance.
because even if I'm here, I have to participate in the leadership.
Papa, mimi nakuwaka mtumishi tokea zamani,
And he said, Daddy, you know that I'm one from the since you left, I'm the singer.
tangu uliendaka niko mwimbaji, niko mwenye kuhuzuni sana kuona wenzangu wanakuwa wanatumika kazi na mimi situmike.
I'm really heartbroken. I see my brothers, they still singing, and I can't do anything.
Nikiendea kukanisa ninakaa kumbaa na wenzangu wanatumika, roho yangu iko yenye kuumia.
Even if I'm going to the church, I have just to sit down and see my friend, they are singing. I really feel sorry on my heart.
Nilimwambia ingilikuwa roho yako iumie sababu ulitenda dhambi.
It's better that you should be wonder because you sin.
Roho yako isingeumia sababu unakosa kuimba.
You shouldn't be feeling bad because you're not singing.
Roho yako isingeumia sababu uko diacre.
Your heart shouldn't be broken because
Umia kuroho sababu utakosa mbingu.
you have to be heartbroken because you will not be going to heaven.
Sababu mlango wa mbingu inafungwa juu yako.
Because the door of heaven is closed.
Ni ile ikusumbue.
That should be something may make you wonder.
Wapendwa, tusingehangaika sababu ya mambo za dunia.
You don't have to be to wonder because a lot of things happen.
Tuhangaike na kujua ya kwamba siku Yesu atarudi,
You have to know that when Jesus is coming, I'll be going or I'll be staying.
nitaenda ama nitabaki. Basi tutataka kumaliza mafundisho yetu ya leo.
I have to finish for the word of God today.
Tutasoma barua ya Paulo aliandikia kanisa la Tesalonika, barua ya kwanza, na ni hapo tunataka kuishia.
So you have to read Thessalonians
Tunakuwa na mambo mengi ya kufanya kwa siku ya leo.
chapter
Barua ya kwanza ya Paulo kwa Tesalonika sura 4.
Thessalonians chapter 4.
Sura 4 mstari 16 hadi 17.
Wa kwanza wa pili.
Barua ya kwanza
First Thessalonians chapter 4 verse 1 and 2.
16 hadi 17.
Tutasoma katika jina la Yesu.
Yeah.
Wathesalonike sura 4 mstari wake wa kwanza
No, Wathesalonike ya kwanza sura 4 mstari 16 mpaka 17.
First.
1:4. Ndio hivyo.
Ndio.
1, 4, 6 hadi 17.
16 mpaka 17.
16 mpaka 17.
16 mpaka 17.
Yes, sura ya 4.
Okay, tusome katika jina la Yesu Kristo. 16 inasema hivi. Kwa maana Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni akitoa amri kwa sauti kuu pamoja na sauti ya malaika mkuu na sauti ya tarumbeta ya Mungu, nao na sauti ya tarumbeta ya Mungu, nao wale waliolala
Yatalia. Wale waliolala.
nao waliolala mauti wakiwa wanamwamini Kristo,
Waliolala, rudia tena mama. Wale waliolala mauti waki
nao waliolala mauti wakiwa wanamwamini Kristo
wale waliolala mauti katika Kristo
The one who died and they were believers in Jesus Christ
watafufuka kwanza.
watafufuka mbele kutoka udongoni.
will be resurrected.
Baada ya hilo, sisi tulio hai bado
Ndio sisi ambao tukingali tunaishi, tungali tunapewa pumzi ya uzima.
And the us who are still alive
tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu
Tutanyakuliwa pamoja na wale waliolala katika Kristo.
will be going to heaven with the one who died.
Tutanyakuliwa katika mawingu
Will be going to heaven.
ili kumlaki Bwana hewani.
ili kumlaki Bwana hewani.
Hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Amen.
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 Haleluya.
Praise the Lord.
Ile siku Bwana atarudi,
The day Jesus is coming back,
tarumbeta zitalia
triumph will be played in a huge way.
kwa nguvu sana. Maandiko yanatuambia kila mmoja atalisikia,
And the word saying that everyone will listen to them.
na Yesu kila jicho litamuona.
And every eye will see Jesus. Jesus Christ.
Waliokufa katika imani, waliokufa katika neno la Mungu, waliokufa katika woga wa dhambi,
If the one who died in the faith, the one who died in the word of God, the one who died in fearing of sin,
waliokufa kwa kuogopa kutenda mabaya,
the one who died in fearing for doing bad things, they will be resurrected from ashes.
watatoka udongoni, sababu Bwana alifufuka na wao pia watafufuka.
As Jesus was resurrected, and also them they'll be resurrected.
Na sisi ambao tunakuwa hapa tukingali tunaishi, angalisho kwa ile fasi, si kama sisi wote tukingaliko wazima
And us will be alive. You have to be careful of that. It's not only us who is still alive, and the one who died will be gone to heaven.
na wale walikufa ndio tutapanda, lakini waliokufa katika Kristo na wenyewe wakingali wanaishi katika Kristo ni wale watanyakuliwa, watamulaki Bwana na watakuwa pamoja naye milele kwa milele.
It's only the one who died in Jesus Christ and the one who's still alive in Jesus Christ, they are the one who will be gone. They will be gone with Jesus. And they will be together with Jesus in eternal life.
Mpendwa, umejiandaa namna gani?
How do you prepare, my brothers and sisters?
Hii ikuwe habari ya kujiuliza kila siku,
This is something we have to wonder every day.
nitanyakuliwa ama hapana?
I'll be gone to heaven or no?
Kama utanyakuliwa, acha Mungu akubariki.
If you'll be gone to heaven, so that God bless you.
Kama hutanyakuliwa, ni nini itakuzuia?
If you will not be gone to heaven, what prevents you?
Neema ya Mungu ikingaliko na sisi,
Jesus still there.
neema ya Bwana ikingali na sisi.
Jesus still there.
Unajua, wakati tungali tunapewa pumzi ya uzima, ndio wakati wa sisi kujiandaa, ndio wakati wa sisi kujitayarisha.
You have to know that when you're still alive, it's the time to get ready. It's time to get ready.
Lakini kama tunabaki katika distraction za ulimwengu,
But if we're still in distraction, on that day, your eyes will see him, but you will not be together with him.
ile siku ni macho itamuona, lakini hatutakuwa naye pamoja. Tujiandae wapendwa, tusikose ile siku.
You have to be prepared so that we can miss that day.
Acha Mungu atubariki, Mungu atusaidie.
So that God will bless us, God help us.
Tusingelikuwa tunajiita sababu tuko watoto wa kanisa.
It's not so that we are son of this church.
Kanisa yetu ni SPCC
Our church is SPCC.
pale kwa mchungaji Julius, ndio kwenye mimi naombaka, lakini ile siku
Now at Julius Apostle, that's where I go to pray. But on that day, I'll be staying.
mimi ninabaki. Mzee alikuwa anatufundisha ile siku,
Someone will told that that day, and you can stay.
na unabaki. Mungu atusaidie sisi tunapokuwa hapa, tujiandaa wote pamoja,
God bless us. As we are here together, if we get ready, all of us, it will be very happy if all of us will be gone with Jesus.
itakuwa furaha kama sisi wote tunamlaki Bwana hewani. Kutapita mambo mengi na yako yanapita.
There will be a lot of things, and it's still going on.
Kama ukingaliki unalala usingizi,
If we're still sleeping,
ni shida kwako,
So it's a problem on you.
Sababu madalili ziko zinaonekana.
Because there is proof.
Masiku ndio Mungu atatuwezesha.
In the few days which God gives us.
Tunazungumza kwa ajili ya dalili
I'm talking about
ambayo itatangulia kurudi kwa Yesu.
which will come before Jesus.
Lakini ukitazama kwa siku za leo, na ukiomba Mungu akusaidie, Roho wa Mungu akuwe pamoja nawe,
But when you see what's happening today, and you have to pray God, the Holy Spirit to be with you, you will see that time is about.
utaona ya kwamba mambo ziko zinatimia. Na ni muda wetu wa kujiandaa ili tusingechelewa.
And it's time to get ready so that you won't be late.
Acha Mungu atubariki kwa jina la Yesu Kristo.
Let God bless us in Jesus' name.
Amen.
Amen. Praise the Lord. Welcome, Pastor. Welcome, Pastor.
Amen, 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 amen.
Praise the Lord.
Tusimame. Tusimame. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusimame, tusimame. Basi tumuombe sasa Mama Marie akuye atuombee maombi ya mwisho. Mama yetu. Mama hapo si tu Marie vile. Si nilikosea jina? Hakuna, kuna Marie mwingine humo? Ndo da Marie huyo. Ukisikia tunasema Marie ndo huyo. Karibu sana mama, ili kwamba tuombee tutawanyike.
Tuombe. Baba yetu, katika jina lako Yesu Kristo, katika jina lako
Asante Yesu.
na wewe, hakuna Mungu kama wewe, Jehova. Endelea kutusaidia na kutulinda tunapojielekea nyumbani. Uwe mbele nasi tukufuate nyuma, Jehova. Hakuna mwingine tunayetumainia juu ya maisha yetu. Acha tukushukuru kwa yote umeweza kututendea, Jehova. Umeweza kutupatia masikio ya nje na ya kawaida, Jehova. Ukuwe dawa ndani ya mioyo yetu, ukuwe jemadari ndani ya mioyo yetu.
Asante Yesu.
Uhimidiwe na ushukuriwe, Jehova. Tunatajielekea kunyumba, ukuwe mbele nasi tukufuate, Jehova. Tunatajielekea kilioni, ukuwe mbele nasi tukufuate, Jehova. Sifa zako zikurudilie kabisa, unastahili juu ya maisha yetu.
Amen. Amen, amen, amen. Twende na amani ya Yesu Kristo.